Ni umaskini, umaskini wa wote. Angalia nyinyi. Haya wifi, basi baadaye.
Tulia hapo wewe mshamba. Kwa umetoka kule kote umeona sehemu ya kuleta mara wako ni hapa. Ndio? Yaani hujaona sehemu nyingine ya kupeleka mpaka umletee mdogo wangu.
Kaka, yaani unamuita wifi malaya kweli kaka?
Nyamaza wewe mshamba, nishakwambia nikiwa naongea sitaki utoe sauti yako. Unanijua vizuri. Kwa mwanamke, sebeza miguu yako, sitaki kuona hapa.
Kuondoka naondoka. Lakini sikiliza nikwambie. Penzi la harusi na kakaangu abadani hamna binadamu yote na nitapambana mwanzo mwisho. Kama ni umaskini, umaskini, maskini wote, kwani nyinyi mnaishi maisha gani? Maisha gani mnayoishi? Pambana mwanaume.
Kwa hiki ndo unachokifurahia, si ndio? Yaani unafurahiwa kabisa kakako akiwa anaambia maneno ya ajabu ajabu.
Kaka, lakini umemkosea heshima mdada wa watu. Yule ni mtu mzima, uendani naye. Kwa nini unathubutu kumuita malaya kaka?
Si ndio unachokitaka wewe? Sasa wewe utajuta mimi kuwa ndugu yako. Pumbavu.
Za muda kwanza.
Salama vipi?
Safi, pole.
Asante.
Kwanza nipe pole.
Kuna nini tena?
Nikwambie. Nimetoka hapa mpaka kwa kina Lucy.
Ndio.
Nimkuta wifi yangu mwenyewe anaosha vyombo. Tukayaongea kama vile ulivyoniagiza.
Eh.
Nimeongea, tumeongea. Bwana we, sikatoka kidudu mtu.
Ha.
Nimestukia limesimama tu.
Ehe.
Kaja baba yule kajifanya katuna, nikasema sasa leo hapa kazi ipo. Kanitukana kaka. Kaniongelesha maneno ya kashfa.
Sasa wewe amekutukana kwa sababu gani? Wewe ndio unayemuoa yule mtoto? Muoaji ni mimi. Yaani ananitukana mimi alafu anakutukana na wewe.
Kanisuuza.
Hivi dada, hivi una taarifa kwamba mimi yule kuna siku nitamtufua na bisu mimi niende jela?
Yaani umwachie hata kovu la alama.
Hivi anakutukana wewe kwa sababu wewe ndio muuaji. Wewe ndio unamuoa yule mtoto.
Eti yo wewe umekuja hapa hamna nyumba nyingine umekuja kwa sasa mapenzi yanaingiliwa.
Dada, mimi yule nakwambiaje, kuna siku utasikia tu niko jela. Kwa sababu mimi siwezi kuvumilia, ananitukana mimi, ananikunja, na wewe kukutana na wewe tena kutukane. Kwa hiyo sisi tumekuwa tu matusi tu.
Ila kuna mbinu. Unajua Lucy hana shida yoyote na yuko tayari hata kutoroka Lucy. Mbinu nitakayoicheza yule pale sana jitunisha tunisha limwili lake. Yule tutambeba, alafu amkai hapo. Unalionaje hilo? Si unampenda Lucy?
Lucy nampenda.
Unampenda eh? Subiri nitafanya show. Nitaicheza show taiona. Ngoja kwanza niende nikachote maji. We elewa hilo.
Kaka, nilikuwa naomba niruhusu niolewe na Mkwavi. Kuna kijana wa watu hana shida kakaangu. Nimemchunguza, kijana hana shida yule. Kama ni masuala ya pesa, anatafuta, ni mpambanaji. Tutafanikiwa tu. Nachohitaji kwako kakaangu, naomba baraka zako.
Kwa ndo ulichoniitia hapa. Yaani ukajua kabisa mimi nikimkalisha kaka pale ataenda mwambia kitu afu atanielewa. Ndio? Eh? Yaani kwa akili zako timamu utajua mimi nitakubali kwamba wewe leo na Mkwavi. Poa. Usitaki kunichanganya akili. Na mambo mengi sana ya kufanya kichwani. Kwa hiyo sitaki mimi niwe naongea kila siku naongelea Mkwavi, kila siku naongelea Mkwavi. Kama una jambo lingine nenda kanipikie. Njaa inaniuma.
Kaka, hakuna ijuaye kesho ya mtu. Haya ni maisha tu. Leo unamuona Mkwavi yuko vile. Hawezi kujua kesho yake. Pengine akatusaidia katika haya maisha. Usiishi kwa kukalili kaka kumuona mtu muonekano wake. Ni maisha tu haya yanapita.
Hii? Ona hiki. Yule atatusaidia nini yule mshamba mmoja tu yule anakuja yani yupo mtaani. Mtu anayeonyesha kesho unaanza kumuona kwanzia yani anakuwa na kazi nzuri, anafanya kazi, anaingiza hela. Yule Mkwavi anakaa mtaani analandalanda tu pale, unaniambia atatusaidia nini yule?
Sawa, lakini kaka, kaa utafakari. Lala, amka. Mfikirie Mkwavi. Ni mwanaume sahihi kwangu kaka. Naongea maneno utakuja kunikumbuka kaka.
Toka hapa.
Toka. Hiki vipi hiki?
Vipi? Vipi? Nakusalimia.
Usinikazie sauti wewe. Una sauti gani mpaka unikazie mimi? Wewe mshamba nini?
Sasa mimi nakusalimia unanyamaza, una maana gani? Watu wanapokutana wanasalimiana, ndio binadamu ulivyo. Mimi nakusalimia, najitahidi, unanyamaza mara mbili.
Ah, sitaki salamu yako.
Sio unapenda shari. Lakini mimi siko kishari. Ndugu yangu, nakuomba unisikilize japo dakika mbili kama sio tatu. Mimi nimechoka na vitisho vyako unavyonitishia kila siku. Na mimi niko tayari kumuoa mdogo wako akawa mke wangu, lakini wewe ndio unakuwa pingamizi. Mimi ninachokuomba, amini kwamba mimi niko tayari kumuoa mdogo wako, sio kumchezea. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, usinifikirie mimi kwamba ni mchezeaji. Mimi ni muoaji na nataka nimuoe mdogo wako.
Umemaliza?
Mimi kwangu ni hayo.
Ulisema unaniomba eh? Ndio. Sasa na mimi nakuomba. Kama ulivyosema mara ya kwanza hujaja kishari. Na mimi sipo kishari. Ila na mimi niombi kwako nalituma na ulipokee. Mimi sitaki wewe mume wa mdogo wangu. Yaani kwenye ushemeji wewe sijakuweka kabisa, haupo akilini mwangu.
Kwa nini?
Kwa nini wewe ujijue ulivyo? Wewe unashinda mtaani pale unazurura unafanya hauna hata kazi, mimi uje kumuoa mdogo wangu mwanze kunisumbua. Mimi nataka vitu mjomba vinavyo nani vinavyolandalanda mtaani. Wewe baba mlandalanda mtaani, uniletee tena mjomba naye landalanda mtaani. Alafu mimi nianze kuhangaika. Yaani so mimi najua wewe ukishakaa na mdogo wangu utaleta tu shida nyumbani. Mdogo wangu atakuja kunililia shida tu mimi.
Joni.
Alafu mimi hicho kitu sikitaki wala sikimind.
Joni, unakosea, unakosea. Unakosea bila kujua kama unakosea. Sasa nisikilize tena kwa umakini zaidi. Unavyoona kwamba ukikutana na mimi unanikunja kunja, mara sijui unifanye nini, ukafikia nimekaa kimya kwamba nakuogopa. Wewe mimi sikuogopi hata kidogo. Lakini mimi nakuheshimu. Nakuheshimu kama shemeji yangu, sio kwamba nakuogopa. Sasa naomba uondoke na hili kwamba niko tayari kupoteza maisha yangu au kufa kwa ajili ya kulinda penzi langu mimi na mchumba wangu ambaye ni mdogo wako. Hivyo kaa ukijua hivyo.
Upo tayari kufa?
Yeah. Kama utaniua fanya hivyo vizuri, mimi nikitangulia na wewe utakuja.
Sasa mimi napenda watu jeuri kama nyinyi. Wewe unataka kufa? Na utakufa.
Sawa.
Unataka kufa? Oa.
Kama unielewe ninachokuambia, fanya unavyofanya.
Wewe utakufa mzee.
Yaani